Wabunge hawa, wabunge ni vibaraka wa watawala. Wabunge hawa sio viumbe wanaoweza wakakutetea. Umewachagua kwa kula ili wakale hela zako au kodi zako. Wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, sijui wakurugenzi, makatibu tawala, sio watu wanaoweza wakakutetea wewe mwananchi kwa namna yote. Wewe jua hivyo, mimi nishakwambia. Wewe jua hivyo. Ndio maana ukuta hata mswada wa bandari pale Dar es Salaam kuuzwa Dubai, sio kuingia kwenye biashara Dubai. Okay. Hayo yote unakuta ni mkataba ambao bungeni umepita kwa spidi kubwa sana, kwa sababu wote hawa wako kundi moja. Wewe waangalie wakuu wa mikoa, waangalie nani, hakuna anayeweza kasimama kwa kujiamini akaongea makosa ya rais au ya watawala. Hakuna. Hiyo ni ishara na ni lugha kwamba kuanzia wabunge, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, makatibu tawala, wote hao wanakula sahani moja. Kwa sababu mwisho yote hawa wote ukiwaangalia wakuu wa mikoa, wakurugenzi, makatibu tawala, hawa wote wameteuliwa na rais, hawana neno la kuongea kwa rais. Kwa sababu gani? Wao wakiongea tu neno, ulaji wao utaondoka, nafasi zao zitaondoka, na tumeshakosa kiumbe anayeweza akahatarisha ulaji wake na akaongea kweli. Huyo kiumbe hatunaye kwenye hii dunia. Tumeshakosa mbunge anayeweza akahatarisha ubunge wake akaongea ukweli au akasimama na ukweli wa neno la Mungu. Kiumbe huyo kwenye dunia hii tulishamkosa. Kwa hiyo kama mwimba tenzi alivyosema, astahilie hapana kutamka habari, lakini Bwana aweza kutufanya tayari. Waliostahili kuongea makosa na kurekebisha makosa hayo hawaongei makosa hayo. Waliostahili kurekebisha makosa hayo kwa namna kadha wa kadha hawarekebishi makosa hayo. Na ndio maana Bwana anaingiza ile roho kwa watu wengine ili tusimame na tuseme yale ambayo tuitakiwa tuseme. Hivyo mimi niseme ni kweli siko kwenye nafasi na position za juu za kujua kila namna ambazo wanafanya ambazo sio sahihi, lakini najua wewe ambaye unanisikia leo kwa namna moja au nyingine, nafasi yote ulionayo, hata kama wewe ni mbunge, wewe ni mwoga, huwezi ukaongea. Wewe ni waziri, wewe ni mwoga, huwezi ukaongea. Achana na woga wako, wewe niambie jambo lolote ambalo liko sawa. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe, na kwa kipindi fulani hapa katikati ni kama nilipunguza spidi ya kuongea na kusema mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza kawa yanaendelea kwenye jamii zetu ambayo hayako sawa, lakini si kana kwamba nilipunguza spidi kwa kuwa yale niliyokuwa nayaishi hapo katikati au ile namna ambayo hawa ndugu walikuwa wanaendelea kuongoza nchi na ile namna ambayo makuhani na manabii waliendelea kuongoza makanisa ilikuwa iko sahihi sana, isipokuwa nilikuwa natafuta angalau niwe naongea vitu ambavyo vitakuwa vinashikika au vitakuwa vikileta matokeo fulani. Kwa wakati mwingine nilikuwa najiona kuongea mambo ambayo ni kama watu wenyewe unaowaambia hawakusikii, huenda ilikuwa ni silaha yao ya kisaikolojia kuonyesha wewe ni kuku tu wa Pasaka, tutakuchinja supu saa tunayotaka. Kwa hiyo usiendelee hata kuongeaongea hayo. Yote katika yote, ni kweli zilikuweko comment za watu ambao naamini waliwatuma kuja kucomment na kusema wewe ni kuku tu wa Pasaka, kwa hiyo usijisumbue na usijihangaishe kuongea maneno hayo, kwa sababu the time tutataka kukufanya chochote tutakufanya.
Usiokadhani wewe ni moja kati ya kiumbe mwenye nguvu fulani, mwenye namna fulani zenye mshindo au zenye ushawishi wa juu. Nami nazidi kuongea tena na tena kwamba haijalishi maneno yangu yatasikilizwa na watu wangapi, ila ninachojalisha ni kufanya nilichotakiwa kufanya. Baada ya kuendelea kufanya ibada na kuendelea kufafanuliwa maandiko tena na tena na kuisoma tena na tena Biblia na kujua historia za watu waliowahi kuishi duniani. Mimi ninachojua Biblia na Qur'ani, au kuna kitabu kwenye Uislamu kinaitwa Hadithi za Mitume, kimeeleza maisha ya kina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha ya mitume wengine wengi, akina Yeremia, kina Musa, kina Ibrahimu na wengineo. Kwa hiyo hawa wote ni watu waliomwishia Mungu, watu walioishi maisha ya uchaji, watu waliokuwa kweli, baadhi yao misho yao ilikuwa ni misho ya aibu, misho ambao walionekana ni kana kwamba wameshindwa, lakini pamoja na hayo waliishi maisha ambayo yalikuwa ni mfano wa kuigwa, yalikuwa ni mfano wa kuigwa. Mbingu ziliwathibitisha kwa sababu ya maisha hayo. Sasa naongea kitu gani? Nitoe taarifa kwa ninyi ambao kiujumla huwa kwa namna moja au nyingine mnanichukia kwa sababu ya kuongea makosa yenu. Nitoe taarifa rasmi kwamba sasa nimerudi kwenye mstari wa kuongea madhara ya kila uovu ambao watu wanaofanya, kwa sababu nishakwambia hata kama utanichukia au utatuchukiaje, tunaongea makosa yako, ila maisha ya uovu yatakufanya uwe moja kati ya kiumbe utakayefika uzee wa laana sana, utakayekufa vibaya, ambaye Mungu aweza kuja kukupiga vibaya sana. Sasa kijumla nitafafanua kila aina ya mabaya mnayofanya, kila aina ya mabaya mnayofanya, na nitumie nafasi hii kusema yeyote unayefahamu ubaya wa aina yote unaofanywa na mtu wa aina yoyote, lakini hasa kwanza tuanzie viongozi wa serikali, kwa sababu wao ndio watu ambao hata Mungu anapokuja kulipiga taifa anaanza na wao. Nitakuelezea kwa nini. Kwa sababu wao wanayo dhamana ya kuwaambia watu. Yaani kiongozi wa serikali ana uwezo wa kusema ndani ya Tanzania kuanzia leo hazitanyweka bia na zisinyweke. Huo uwezo anao. Lakini kundi la pili ambalo takuwa nashughulika nalo ni kundi la makuhani, watu wa madhabahuni, makuhani kuanzia wachungaji, yani watu wote ambao wananenwa wao ni watu wa dini. Lakini kule kwa watu wa dini hakujawafanya wao wasimame kwenye nafasi walizotakiwa, isipokuwa wamekuwa ni watu wa dini ambao wanaacha tu watu waishi kimalaya, watu wavae ovyo. Hao wamechangia kuliharibu taifa, kuharibu viongozi wa nchi. Na kundi la tatu ni kundi la manabii ambao wanajisema manabii na makuhani. Hao wanaingia kana kwamba kwenye kundi moja, lakini tofauti wake ni mdogo tu. Makuhani hawa ni wakuu wa dini fulani, kuwa dini fulani, maaskofu, wachungaji, lakini manabii wa uongo wa watu wanaotabiri na kukuambia watu mambo ambayo hayapo. Kuhani anaweza kawa hatabiri, ila alitakiwa awafundishe watu waenende katika Mungu, katika kweli ya Mungu, katika usafi wa njia zao. Ila kuhani yeye hawaambii watu mambo kwa sababu naye anaogopa Anaogopa washirika watamkimbia, anaogopa watamwambia tulijenga kanisa na sisi ambao malaya, kwa hiyo unavyotuambia jambo moja mbili tatu itakuwaje? Kwa hiyo niseme jambo kwamba yeyote, sasa hivi nimeamua kuishi maisha ya Nabii Yeremia ambaye aliishi maisha ya kuwa ni mtu ambaye anachukiwa sana na watu wote, kuanzia wafalme. Tukitoka wafalme, alikuwa anachukiwa na makuhani, alikuwa anachukiwa na manabii wengine ambao ni wa uongo, alikuwa anachukiwa na ndugu zake, kwa sababu ndugu zake walikuwa wanamwonea huruma ya hatari inaweza ikampata. Lakini hata watu wote kwa ujumla, we nabii gani unatofautiana na wenzako wote? We nabii gani? We kitoto gani wewe tofautiana na wahubiri wengine? We mchungaji gani wewe unatofautiana na wahubiri wengine? We ndo nani wewe? Maneno yako kila siku, maneno yako kila siku yanabashiri mabaya tu kwa watu wengine. Hayo yote nayafahamu na nimehesabu gharama za kutafuta kuwa Yeremia anayeishi. Nimehesabu gharama. Nitakuja kuelezea kwenye clip inayofuatia kutoka hii. Nitakuelezea kwamba nimeamua kwa Yeremia na kitu gani kwenye maisha ya Yeremia niliyoyasoma, kitu gani ambacho Yeremia alikuwa anaishi na alikuwa anafanya, na mimi nitaishi hivyo na nitafanya hivyo. Baada ya hapo nitakuelezea gharama ya kuwa Yeremia. Yeremia sio jina Yeremia. Yeremia ni gharama. Kuna gharama alizilipa, kuna vitu alikuwa yuko tayari vitokee kwenye maisha yake na vilitokea. Vilitokea kweli, vilimuumiza kweli, vilimuuma kweli. Nami niko tayari kwa vyote hivyo, ndio maana nimekuwa tayari kutangaza haya. Kwa hiyo niongee hata mbele ya public ya Watanzania wote. Ni kweli sitakuwa tu Yeremia wa Tanzania, ni Yeremia wa dunia nzima, lakini hasa kwanza nitaanza na taifa ambalo Mungu amenifanya nizaliwe ndani yake. Kwa hiyo yeyote unaweza ukawa unajua makosa, mapungufu, mambo ambayo hayako sawa, ambayo yanatakiwa yawekwe sawa. Mimi nikwambie, wabunge hawa, wabunge ni vibaraka wa watawala. Wabunge hawa sio viumbe wanaoweza wakakutetea. Umewachagua kwa kula ili wakale hela zako au kodi zako. Wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, sijui wakurugenzi, makatibu tawala, sio watu wanaoweza wakakutetea wewe mwananchi kwa namna yote. Wewe jua hivyo, mimi nishakwambia. Wewe jua hivyo. Ndio maana ukuta hata mswada wa bandari pale Dar es Salaam kuuzwa Dubai, sio kuingia kwenye biashara Dubai. Okay. Hayo yote unakuta ni mkataba ambao bungeni umepita kwa spidi kubwa sana, kwa sababu wote hawa wako kundi moja. Wewe waangalie wakuu wa mikoa, waangalie nani, hakuna anayeweza kasimama kwa kujiamini akaongea makosa ya rais au ya watawala. Hakuna. Hiyo ni ishara na ni lugha kwamba kuanzia wabunge, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, makatibu tawala, wote hao wanakula sahani moja. Kwa sababu mwisho yote hawa wote ukiwaangalia wakuu wa mikoa, wakurugenzi, makatibu tawala, hawa wote wameteuliwa na rais, hawana neno la kuongea kwa rais. Kwa sababu gani? Wao wakiongea tu neno, ulaji wao utaondoka, nafasi zao zitaondoka, na tumeshakosa kiumbe anayeweza akahatarisha ulaji wake na akaongea kweli. Huyo kiumbe hatunaye kwenye hii dunia. Tumeshakosa mbunge anayeweza akahatarisha ubunge wake akaongea ukweli au akasimama na ukweli wa neno la Mungu. Kiumbe huyo kwenye dunia hii tulishamkosa. Kwa hiyo kama mwimba tenzi alivyosema, astahilie hapana kutamka habari, lakini Bwana aweza kutufanya tayari. Waliostahili kuongea Makosa na kurekebisha makosa hayo, hawaongei makosa hayo. Waliostahili kurekebisha makosa hayo kwa namna kadha wa kadha hawarekebishi makosa hayo, na ndio maana Bwana anaingiza ile roho kwa watu wengine ili tusimame na tuseme yale ambayo tuitakiwa tuseme. Hivyo mimi niseme ni kweli siko kwenye nafasi na position za juu za kujua kila namna ambazo wanafanya ambazo sio sahihi, lakini najua wewe ambaye unanisikia leo kwa namna moja au nyingine, nafasi yote ulionayo, hata kama wewe ni mbunge, wewe ni mwoga, huwezi ukaongea. Wewe ni waziri, wewe ni mwoga, huwezi ukaongea. Achana na woga wako, wewe niambie jambo lote ambalo liko sawa, kwa sababu najua wabunge kwa namna moja au nyingine, akishaongea tu jambo ambalo liko sawa, lazima abanwe, afanywe hiki, afanywe hiki, aminywe mahali. Akina Mpina walijaribu kuongea kwamba bandari isiuzwe, ili jambo la bandari kuuzwa sio sawa. Baadaye sio muda wasikia yale mashamba aliyoko Morogoro Mpina sio yako, tunyang'anye. Kwa hiyo nafahamu yote mnayofanya kwamba wabunge wanaogopa kuongea kwa sababu wanajua kitendo cha kuongea makosa yenu watawala, mtawanyang'anya kadi za vyama vyenu, mtawazungusha zungusha, mtaanza kutaifisha mali na mtawafanyia chochote mnachotaka. Sasa haya ya kuyafanyafanya yafanyeni na kwangu. Mi sina mali, sina mtoto, sina mke, niko kama hivi nilivyo. Ikiwa Bwana ataridhia, mkinichoma hiyo sindano au kuniwekea sumu nitakufa. Lakini ikiwa Bwana hajaridhia, lolote mtakalolifanya nitaendelea kuwa hai na nitaendelea kuongea makosa yenu na udhaifu wenu. Hayo mimi kwangu ndio maisha, hayo mimi kwangu ndio wokovu, kwa sababu siwezi nikakubali kuwa na maisha ambayo mimi nitakuwa nafurahia 200 300, ili hali kukiwa kuna jamii kubwa ya Watanzania wanaolia. Maisha hayo hapana. Nasema nimechagua kuwa Yeremia, kuongea kila aina ya uovu na makosa ambayo nayajua. Tena sio tu kuongea ninayojua, hata kupokea simu na jumbe na message. Namba yangu ya simu ya kawaida na namba yangu ya WhatsApp, namba yangu ya message ya kawaida 0714 48 35 48. Naomba kila mtu aliye na taarifa, lakini hasa iwe ni taarifa ambayo naweza nikaconfirm, nikafuatilia namna mbalimbali za kauli wanazoongea viongozi wa nchi ambazo haziko sawa. Taarifa hizo zote mimi nazihitaji, kwa sababu mimi kwangu neno la Bwana ni mambo ambayo Mungu atayaweka kwenye ufahamu wangu. Mungu alihitaji sisi tukue, twende kwenye ufahamu yeye alionao. Usio kadhani neno la Bwana ni Mungu akutokee usiku. Hamna. Mungu ni mema. Mungu ni mema. Ndio maana Musa hakutokewa na Mungu. Ila maandiko yanasemaje? Anasema Musa kwa imani aliona ni heri asikae kwenye nyumba ya kifalme, akajiburudisha kwa ule utajiri, wakati kuna kundi kubwa la Waebrania ambao wanaumia. Hapana, nami kwa imani nimeona nisikae tu kwenye maisha ambayo nitasema Kristo Yesu ameniokoa na burudika mimi peke yangu. Hapana, kwa imani nimeona ni heri nihatarishe maisha yangu kwa kuongea yale ambayo yanapelekea Watanzania tuumie.